Ni tukianza na Mtanzania ndio ninalo hapa mkononi, ambalo leo Jumapili limesema, ukurasa wa mbele linasema kilichomtumbua DCI diwani kipo ndani ya ukurasa wa Mtanzania. Na habari nyingine inasema sura ya pili ya mfalme wa Morocco, anapenda maisha ya kujiachia, aacha gumzo Zanzibar, amwaga dola mtaani, aelekea Ngorongoro. Na picha habari picha zikimwonyesha akiwa amevaa mavazi ya kawaida, kuwa na yale mavazi yake ya kifalme. Ni mfalme wa Morocco wa sita huyu Mohamed akionekana hapa katika ukurasa wa mbele habari picha. Lowassa Zitto wajibu mapigo ya Ole Sendeka ni ukurasa pia wa mbele kati ya habari za jiri Mtanzania leo Jumapili. Habari Leo, gazeti hili ukurasa wa mbele, wanaswa na magamba ya kaka kuona ya yenye thamani ya bilioni 1.4 yalikuwa yamechanganywa na maharage. Yapo habari ipo kurasa za ndani. Na Magufuli kauli yake ipo, anasema kama teni wanaoua tembo. Na habari picha ikionekana akiwa katika ziara kushikiza Wizara ya Maliasili na Utalii hapa akiangalia meno hayo, pembe hizo za ndovu, ukurasa huu wa mbele. Zanzibar Leo Jumapili ikisema hali tulivu Pemba, migogoro kususiana kwa malizika, utengamano mashirikiano ya rejea. Ni habari kuu katika ukurasa huu wa mbele Zanzibar Leo Jumapili. Polisi Tanga wazuia mkutano wa kafu, na Juma Khatibu anasema tunapewa haki sawa baraza la uwakilishi, ni kutoka huko Zanzibar. Na Jambo Leo sauti ya jamii, mwaka mmoja Magufuli, machungu kwa vigogo upinzani. Habari picha wakionekana hapa pia. Na ACT wanasema hatuoni ufisadi NSSF. ACT wamesema hayo. 207 wawania uteuzi mmoja wa rais. Habari iko hapa ukurasa wa mbele kati ya habari za jiri leo Jumapili. Jambo Leo nimekuja hivyo. Mzalendo lenyewe ikisema JPM atengua uteuzi wa DCI, na ziara RC yaibua uozo miradi ya maji, na atinga ghafla maliasili Dar es Salaam. Hii ni simu nyingine, ni waziri Rais John Pombe Magufuli ikionekana na habari picha pia akiangalia hizo pembe za ndovu, kurasa mbele Mzalendo. Jumapili Majira likisema JPM atengua uteuzi wa DCI, magazeti mengi habari hii yanayo. Na polisi wapiga stop mkutano wa kafu huko Tanga. ACT Wazalendo wajibu CCM, kati ya habari zilizojiri ukurasa wa mbele. Na Serukamba apigilia msumari mswada wa habari pia imejiri kurasa za ndani Majira. Sauti ya Watu Tanzania Daima anasema vigogo wampiga presha Magufuli, watoa kauli kukosoa utawala wake, mwaka mmoja aonekana kala moto. Habari ziko hapo kurasa mbele. Mtikisiko bungeni pia, na DCI Athumani atumbuliwa. Maalim Seif apigwa stop Tanga. Haya, sheria ya habari kama mtego wa panya vile ipo kurasa za ndani habari hizi kwa Tanzania Daima ikizungumza hayo kwa urefu. Haya, gazeti la Kiingereza Sunday News lenyewe kubwa ni ile ziara ya kushtukiza. Habari picha imewekwa hapa ya Rais John Pombe Magufuli akiangalia hayo meno ya pembe za ndovu hizo kama pisi 50 hivi, kurasa wa mbele na baadhi ya afisa akimwelekeza akimtolea hizo baadhi vitu vilivyokamatwa na akiwa wizarani pale mali asili. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais JPM anataka nguvu zaidi iongezwe katika ukamataji wa majangili, na Magufuli atengua cheo cha DCI Athumani ipo hapa, na wanne wako wamekamatwa kuhusiana na kukamatwa na magamba ya kaka kuona, ipo kurasa huu mbele Sunday News kurasa wa mbele, ambapo nikigeuza huku nyuma tukiangalia tu ni ule ushindi wa Simba, ambapo jana Sunday News ikisema Simba yaifunga Mwadui na kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu, ikiendelea kuongoza, huku pia habari nyingine ikisema Man City na Arsenal basi wameweza kushinda katika mechi zao katika ligi ya England. Kurasa mbele ndio hizo jiri huko. Tanzania Daima yenye mchezo Simba hawalali njaa, Yanga weka rekodi inatisha, na Majira likisema Arsenal inachapa tu, Simba ikamatiki. Hilo ni Majira. Mzalendo likisema Simba yavunja mgodi, Mourinho amzuia Rooney, Yanga isubiri serikali. Bali kati hizo jiri kurasa mbele Mzalendo. Na Jambo Leo, Yanga mbao kazi ipo Uhuru hii leo, Simba inakulaga tu ya ichapa Mwadui bao tatu bao, bado Stand United. Haya, hilo ni Jambo Leo. Lakini Zanzibar Leo, riadha KMKM ya tia fora, Na Arsenal yamweka pabaya Moyes. Kurasa huu wa michezo Zanzibar Leo, ambapo Habari Leo likisema Simba ya mwendo kasi, Arsenal yaonja uongozi. Ni ukurasa huu wa michezo Habari Leo, ambapo Tanzania lenyewe likisema Simba inasepa na kijiji 3-0, ubao unaonekana hapa, Simba 3 Mwadui bila, upo ukurasa wa Tanzania wa michezo. Kiamia magazeti pendwa, Spoti Leo kurasa wa mbele, Chirwa aita mashabiki waone mabao yake. Simba Kichuya mwe, hesabu zimekubali. City Arsenal zang'ara, Man U ya kwama, ukurasa wa mbele. Lakini leo Southampton na Chelsea pia nyuma, huku Spoti Leo ikisema Arsenal City zang'ara, Man U ya bwana ya banwa na Guardiola aanza kuonja joto ya jiwe. Ni Spoti Leo. Na Spoti Starehe ikisema Mwadui 0 Simba 3 kudadada deki. Sasa ni zamu ya Mo Ibrahim, Kichuya ampa deki. Unamtaka Prim, ana hasira kibao, ngoma jino nje, Tambwe anashangilia. Mavugo miiba ipo ukurasa huu wa mbele. Kigeuza nyuma, Sport Starehe maajabu, Wenger lazima aanze kula bata mapema, kwani anaonekana kutaka kufanya kweli zaidi. Muulize alichomfanya David Moyes jana. Nne nne ni Sport Starehe zipo hapa kurasa mbele na nyuma. Lakini Dimba inachapa tu. Simba ya ng'ara Mwadui tatu kwa imefungwa imepigwa 3-0 na Moa Sepa na Kijiji yapiga bao 2. Arsenal City za takata United ya banwa. Yanga wanasema tuna hasira itangazia kiama ambayo FC Chirwa Tambwe vita mpya Okwi hali tete Denmark na Prima anasema Yanga kwanza tusahau yaliyopita. Kurasa wa mbele Dimba. Kigeuza nyuma huku Dimba, kumbe hili ndilo tatizo la United. Ipo hapa habari hii. Asante. Arsenal City za takata ugenini, United yabaniwa na Burnley. Ronaldo apiga hat-trick. Kati ya habari za Dimba Jumapili leo imekusanyia habari hizo kwa upande wake huo. Ndio inatupa nafasi ya kuhitimisha kwa ujumla wake.